Tabora, karibu Toronto.
Kwa maagizo ya mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Nawanda, kila mmoja bodaboda anapewa mafuta kuelekea kumlaki Mama Samia. Ali Hailala na mwenyekiti wa wajasiriamali maarufu bodaboda matairi mawili na matatu Mlisho Shime wanaweka wazi ujio wa rais mkoani hapa ndani ya manispaa ya Tabora umekuwa na mafanikio kiuchumi.
Kwa mkoa wetu wa Tabora tuna faraja mbili. Kwanza tumefurahi toka pate uongozi wa juu hajawahi kufika hapa, lakini pia sisi wafanya biashara sasa tunafanya biashara kubwa, tutabeba watu sisi bodaboda, lakini pia wale watu wa gesti sasa hivi gesti zote zimejaa, wageni wametosha kabisa.
Mpaka dakika hii unaona tumejaa sheli hapa. Kwa kweli serikali sikivu, tumewekewa mafuta mengi ya kutosha. Hii ni fursa kwetu kama bodaboda, kwa sababu tumefanya kazi sana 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 ya kutosha katika kubeba wageni, na sio bodaboda tu. Ukiangalia hakuna gesti ambao unaweza kwenda kuuliza chumba ukapata gesti. Gesti zimejaa, hatimaye watu wengine ambao wametupigia simu kama ndugu na jamaa tumewapokea kuwaweka mazingira manyumbani kwetu. Ila vile vile mama ntilie tulifikia jana kufika mnamo saa 3 kama dakika 40, hakuna chakula hoteli yoyote wala mgahawa wowote, mpaka tukaona walazimisha wapike chakula kwa sababu watu walikuwa wamejaa ni wengi. Kwa hiyo ni moja ya furaha ya kumpokea mama.
Rosi Mbuzi, Karunde Idi na Amina Mwaruko ni miongoni mwa wakazi wa manispaa ya Tabora, wanaeleza furaha yao ni kumuona macho kwa macho.
Mimi binafsi nafurahi sana akifika Tabora nimuone macho kwa macho, kwa maana tunamwangalia kwenye TV, hatujawahi kumuona kwenye macho.
Nashukuru sana kwa kumuona Mama Samia Suluhu, nampa pongezi kwa kazi anayoifanya.
Lakini vile vile tunashukuru sisi wafanyakazi katika lile ongezeko la asilimia 23.3, kwa maana imetupa faraja sana sisi kama watumishi wa umma. Kwa kweli tunashukuru sana na tunasema asante, na nina imani watumishi nao sasa watafanya kazi kwa weledi kabisa kutokana na kile mama alichokitoa.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la EAGT Kidatu Rashidi Jumanne amesema mwanzoni mwa wiki hii wamefanya ibada maalum kwa ajili ya rais kuiombea ziara yake iwe ya amani na salama.
Kwa hiyo tumefanya ibada hii kwa sababu ya kumwombea mpendwa wetu rais wetu Mama Samia kwa ajili ya kazi nzuri anayoifanya, na tunamwombea katika ziara yake katika mkoa wa Tabora ikawe ziara ambayo ni nzuri, italeta matunda kwa wanatabora na maendeleo pia, ikaishe salama.
Roho za majini, Anzula, Rohani, Subiani, Matata, chini chuchani.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.